Na ulimwengu unapoadhimisha mwaka mpya, baadhi ya Wakenya hawakuona haja ya kusherehekea mwaka mpya kutokana na makazi yao kubomolewa katika mpango maalum wa serikali. Wengi wao walikuwa tayari wamenunua vipande hivyo vya ardhi na kujenga, lakini ghafla hamu ya kuingia mwaka na furaha kama wengine ilizimika. Hubbah Abdi amekutana na baadhi ya Wakenya waliopata hasara tangu ya nyumba zao zilipobomolewa.
Ni ubomozi uliowaacha wengi bila makao, wengi wakianza mwaka mpya kwa huzuni tele.
Sasa nitaenda wapi? Mwaka mpya nitaenda wapi? Sikukuu nitakula, hata tukula sikukuu Disemba yote tulikuwa na shida, kwa sababu hata mpaka hata watoto wangu wote tulikuwa nje. Sasa naomba serikali kama anatujali aangalie maslahi ya Wakenya. Sisi tusio wakimbizi, ambayo sisi tunakuwa kama wakimbizi. Kenya ni yetu.
Sehemu hii ambayo pia ilikuwa nyumbani kwa Universe Soti sasa imesalia uwanja uliojaa jiwe, na licha ya kurudi kuangalia ni kipi kilichosalia angalau anaweza kukiokoa, lakini hakupata kile chenye thamani.
Sema kweli sahii niko jobless cause nilikuwa na biashara yangu, so 2019 imenipata niko jobless, nahitaji ku have a income, sina hazina, ndio huyo hana job. So si tunaishi tu kwa uwezo wa Mungu.
Nyumba zaidi ya 150 ilibomolewa licha ya kujengwa miaka 20 iliyopita kwa kile mwenye ardhi alidai kuwa ni ardhi yake baada ya kupata amri ya mahakama. Hata hivyo, walionunua ardhi sehemu hii wana kilio tofauti.
Lakini kubomoa nyumba, na serikali saizi ndio iko aggressively trying to construct houses to take care of the housing issue in Kenya, but kuna demolition inafanywa ya nyumba watu wengi sana pale, then it beats the logic kwamba kwa nini mnabomoa nyumba zenye mnataka kujenga tena? Ni zipi hizo mnajenga? Ni hizi mnabomoa namna gani? Na maswali kama haya bado yanakera watu sana kwa njia mingi.
Eneo hili ambalo zaidi ya watu 600 walilazimika kuhama kwa ghafla na mali yao kuharibiwa, wamelaumu jinsi ubomozi huu ulifanywa bila ilani. Mchungaji Charles Ngaya anasema kanisa lake pia halikusazwa katika ubomozi huo.
Imeleta madhara kubwa. Juu mwaka mpya tutaanzia wapi? Kwa msitu ama kwenye barabara? Sisi sio walevi, tutakimbia kwa barabara tukitafuta mahali pa kuabudu Mwenyezi Mungu. Ni hapa tulikuwa.
Ni mwaka mpya, lakini kwa wamiliki wa majumba haya hawana raha hadi pale serikali itakapotoa mwelekeo, kwani tangu ubomozi huo uliposimamishwa hakuna agizo lolote lililotolewa na serikali kuu. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.